Hiyo inasaidia sana yeah, si uko na simu utapatikana kwa simu tu.
Inasaidia sana. Kuna scene ambayo ilipatikana, ilikuhusisha sana na Hush BK Mnyama.
Oh.
Na mimi nikaona kabisa bana, ma stories zikatoka sana kwenye social network na nini.
Yeah, man.
It was crazy kabisa bana. What really happened? Wewe na Hush BK mlipigana ya ukweli?
Ah, hiyo ilikuwa event gani? Ilikuwa event ya e-campus, eh?
Yeah.
RV
RV, RVibs.
RV.
So actually Hash, I think Hash ana mambo more, but to some point musical ametry ku come through, is working hard, and issue ikawa like, unajua saa mimi huwezi cross line yangu.
Yeah, huh.
Mimi ni champe, mimi ni king.
For sure.
So nikiingia pali na unapiga kelele, itabidi utoke tu kwa njia kwanza nimalize shughuli zangu, alafu nikitoka ufanye mambo yako. Yeah, so hiyo time tulikuwa na x-ray. Tukiingia stage you have to respect, you have to get out of the way.
Oh, yeah.
Yeah, so lazima tu angetoka kwa njia. Yeah, aache kwanza mfalme apige mambo yake, alafu after hapo namwacha.
Ni nini Hush BK alifanya ambayo ilikuboa sana?
Hiyo siku alimisbehave, like time imeenda, masaa mbaya, tulikuwa na shows mbili, tulikuwa tunapiga moja hapo. After hapo tulikuwa tunaenda inaitwaje? Tulikuwa tunaenda the bar ama ilikuwa wapi?
Ilikuwa the ban.
Yes, sasa unajua masaa imeenda na si ati kupenda kwetu, si tulifika mapema.
Yeah.
So management pia kawaida kuna kuanga na hizo modeling ili take time. So ikawa masaa imeenda.
Okay.
DJ ameset pale, pia simu inapigwa.
Yeah.
We bado unaleta story mingi tena hapa. Unaona?
Lakini kutokana na wale watu walikuwa na ukaribu na Hush BK na watu ambao walikuwa pale walisema Hush BK aliamua kunyamaza tu sababu ilikuwa na security.
Ah bro, wewe uliona, wacha nikuulize.
Wewe unaona kama wewe kuwa na security ndo ilifanya?
Mimi nikuulize, kwa hiyo video umeona security yote hapo? Eh. Jibu swali.
Unajua mimi nilikuwa pembeni.
Sasa security hata wewe nikuulize, security sasa ningeachilia deal na yeye.
Kwa hivyo.
Ingekuwa mbaya yani.
Sasa ingekuwa hatari sana. Lakini hata kwa video yenyewe umeona security. Security anatoa watu mbele pale. Yeah, hata after hapo ndo sasa akakuja ku apologize pale. Juu mambo ingechemka zaidi.
Apology yake wakati ana apologize alikwambia nini?
Alisema tu alikuwa sorry and ana respect shughuli, ni ile ni kama alikuwa ka tipsy tipsy kidogo hivi.
Yeah. Yeah.
But kawaida game lazima kuwa na hizo.
It's a normal thing.
Yeah.
After hiyo alienda ka drop diss track fulani hivi serious.
I want to listen to that thing. Hata sijaisikia, nasikia tu kuna wasanii wengi sasa bro, to be sincere.
Hujaisikia ile? Aha. Au hujaipatana nayo hata kwa status na nini?
Sijawahi. Kuna tu moja niliona, niko kwa groups mob WhatsApp.
Yeah.
But nimezimute.
Okay.
Ile group yenye inakuanga very active inakuanga ya MCs, unaona?
Yeah.
Labda kama kuna group moja ya mchango hivi, wase wamepoteza mtu, we have to come on board. But of which nimesikia kuna ngoma waliachilia kuongelea wasanii wa Nakuru, but si mbaya though on my side, sababu sijafuatilia is that unajua tangu tuanze hii shughuli ndio nilete game ya Nakuru kuwe top, kulikuwa na hiyo time, alafu mimi nishafanya hizo.
Hujaisikia. Yeah. Uko ahead of time sana.
Yeah, niko na strategy. Kama last year nilikuwa kuinvest into myself kama Juice, ndio maana sikuwapea mziki mob.
Yeah. For sure.
And finally tumefungua Kasamia, I'm part of the directors there.
Yeah.